Naam, once again welcome back to CM Media.
Je, ni aje mpenzi mfuatiliziaji wa kipindi hiki cha Sultana? Je, unafahamu ya kwamba JJ hana mapenzi ya dhati kwake Dida bali ako na mapenzi ya dhati kwake Sultana? Ningependa kukukaribisha katika video hii niliyokuandalia, tuungane mwanzo hadi tamati. Na tafadhali tafadhali tafadhali, kama we ni mgeni katika channel hii ya CM Media, ningependa kukuomba uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na endapo utaweza kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kupata uploads ya kipindi kipendacho cha Sultana. Asante. Naam, hapo awali katika last episode niliweza kuwajuza ya kwamba kati ya JJ na Dida kuwa katika mahusiano ya kimapenzi sio chaguo lao, bali ni wazazi wao wanaweza kuwauliza wao kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Naam, hii ni wazi ya kwamba JJ ataweza kwenda kwake Dida na aweze kuchukua pete aliyemvalisha Dida siku ya posa, na hapa ni wazi JJ atakapofanya hivyo ataweza kumove on katika mapenzi na mtu ambaye anayempenda ambaye ni Sultana. Ila vile vile Dida ataweza kuwa katika mapenzi na kijana anayempenda ambaye ni Kaka. Ila kabla tuweze kuendelea, ningependa kukufahamisha jambo ambalo hujawahi jua hapo awali. Hivi unajua kwamba JJ ni mtoto wa Sada? Katika last episode sote tuliweza kuona JJ aliweza enda kwa babake Dida ambaye ni mzee Buya. Eti alikuwa ameenda kuomba msamaha ili aweze kurudiana naye Dida, na endapo wataweza kupatana katika next date, hapo ndipo JJ ataweza kuwa wazi na kuchukua pete ile kutoka kwake Dida. Na endapo wataweza kupatana katika next date, hapo ndipo atasema ama ataenda kuwa wazi na kuchukua pete ile kutoka kwake Dida. Hii ni wazi, hapa ndipo Dida ataweza kuamini hisia zake kuwa hana hisia za kimapenzi naye JJ. Vile vile hii ni wazi ya kwamba JJ pia hana hisia za kimapenzi naye Dida, bali ako na hisia za kimapenzi naye Sultana. Hii ni wazi ya kwamba tulipoona siku JJ alipokuwa akienda kumposa Dida, aliweza kumwona Sultana kabla aende kwake Dida.
Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kunijulisha katika comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next episode.